Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, ushindani umerudi. Hapa tunazungumzia ushindani kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy. Bwana, ushindani umerudi kutokana na kwamba hawa wawili bwana wote wameachia track hivi karibuni, yani back to back. Harmonize ameachia ngoma, Diamond naye pia ameachia ngoma yake. Bwana, huku Harmonize tunafahamu kabisa kwamba siku kadhaa zilizopita alikuwa ametoka kuachia track ambayo inakwenda kwa jina la X, ngoma ambayo ilipata airtime ya kutosha, lakini pia vile vile imekuwa short lived kwa sababu tayari ameshaachia tena ngoma nyingine leo Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Furaha, ngoma ambayo alikuwa anatengeneza hype kwa muda mrefu kidogo akiwa yuko alongside Abigail Chams, na mpaka hizi issues za hawa wawili kwamba wana date na Harmonize kuamua kumpa jina Abigail kumuita Furaha, inasemekana kwamba yote hiyo ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya kuja kuachia hii ngoma ambayo inaitwa Furaha leo, ambapo ni ngoma ya wapendanao, na unaelewa kabisa kwamba tupo katika msimu wa wapendanao, msimu wa Valentine's Day. Kama leo ni tarehe 13, kesho 14, it means kwamba official ndo siku ya Valentine yenyewe. Kwa hiyo ngoma ya Furaha ya Harmonize imekuja wakati mzuri kabisa, kipindi ambacho ndio msimu wenyewe huu wa mapenzi. So wameshafanya dance challenge ya wimbo huo Abigail pamoja na Harmonize, lakini pia vile vile Harmonize aliyesha announce kwamba ngoma hii inatoka na watu wengi sana wamekuwa wakiisubiri bwana kuiona kwamba itaperform vipi, lakini kwa mujibu wa hiki kionjo tu inaonyesha kabisa kwamba hii itakuwa ni moja kati ya track kali sana kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So watu wameishindanisha hii na ngoma ya Diamond Platnumz kwa sababu Diamond naye ana wimbo wake unaitwa Moyo. Umeona eh? Diamond ametoa wimbo fulani hivi wa mahadhi ya tofauti, na kitu ambacho tumenotice kutoka kwa Diamond bwana, inaonekana wazi kabisa kama vile sasa hivi amekuwa akijaribu miondoko tofauti tofauti. Kama vile kwa mfano kuna ngoma ya Diamond ambayo alitoa ilikuwa inahusiana na mambo kama, kwa mwaka uliopita alianza na nyimbo za Bongo Flava mbili, Zuena na Yatapita, lakini kwa mwaka huu tunaona amejaribu vitu tofauti tofauti. Kwa mfano ametoa nyimbo kama vile Mchiriku, Mdumange fulani hivi au Singeli tunaweza kusema hivyo, and then this time around hii nyimbo yake nyingine ya Moyo bwana, hii nayo pia imekuwa ina miondoko tofauti kidogo. Amejaribu tena genre nyingine ambayo inaonekana kama vile ni zuku. Ukisikiliza vizuri huu wimbo wa Diamond wa Moyo utasikia kama vile ni mahadhi ya zuku. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ndo hiyo ngoma mpya ambayo Diamond ameitoa, na sasa hivi hapa mwenyewe ameandika kwamba hashtag Moyo for the roots of all platforms, for the roots on all platforms, akiwa ameandika hivyo kama vile anaipromote nyimbo yake rasmi kwamba ameitoa. So watu wameipokea na mapokezi ya hizi ngoma mbili yamekuwa ni tofauti tofauti. Kuna watu wamesifia, kwa mfano kwenye upande wa Harmonize tumeona kwamba watu wengi sana wameipokea vizuri, lakini je, kwa upande wa Diamond napo tuone wadau wanasemaje? Kwa mfano hapa kuna mtu hapa, huyu ni Idi Santos mdogo wake Diamond, amekuja amecomment akasema kwamba bwana Simba, asante kwa kuja nyumbani kwetu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hii vesi imeniliza sana ndani mpaka majirani wanahisi siko sawa kichwani. Kweli aliyoyasema kuwa uyaone, sijui alikuwa anawaza nini. Haya, Mwijaku naye pia amekuja kuweka maoni yake hapa. Mwijaku naye pia amekuja kuweka comment hapa, na comment ya Mwijaku ni moja kati ya comment ambazo zimekuwa highlighted au vipi bwana? Mwijaku ameandika kwamba ya kawaida sana, ameandika hivyo kwamba ya kawaida sana mkubwa. Haya, kuna mtu mwingine hapa ambaye amekuja amecomment, alafu Diamond akaja akareplay hii comment ya huyu jamaa. Yeye anaitwa Icon, anajiita hivyo Instagram, anajiita I am Icon. Ameandika kwamba bro, mimi sio shabiki andazi kaka, yaani ninakukubali hadi mwisho kindakindaki, ila najiulizaga sana ushaenda international na Komasava, alafu Mixa Holiday ina remix na Rick Ross international pia. Sasa mbona kama vile approach yako kurudi tena kutoa ngoma za kinyumbani hatuielewi hata kidogo. Ameandika hivyo kwamba kwani kuna nia gani au mpango mkakati wako ni nini? Maana umri wako unazidi kwenda, Bongo hatuna Grammy hata moja, alafu Una mikolabo na wakina Swae Lee, Lil Wayne, YG, Alicia Keys, Wizkid, Akon, Snoop Dogg, Wiz Khalifa na wengine wengi sana wakali, hadi wakina Travis Scott. Da, sasa mbona kama vile hauzitoi tu, uilete hiyo Grammy hapa Bongo na sisi pia tuheshimiwe. Au tuheshimiwe na hao wa Nigeria. Mdomo mwingi sana hadi basi, ngoma hizi nitafanyaje na moyo. Ni sawa kwamba ni nzuri, ila ni maoni tu kaka. Ameandika hivyo, alafu akamalizia kwamba bwana, tujitahidi basi tublesi, tuende international, tutoe international hits. Yani unajua kabisa kwamba uwezo wa kuleta Grammy unao, fanya kweli kaka, utuheshimishe wa Tanzania. So Diamond amekuja ameisoma hiyo comment, akaja akajibu kwamba mwezi wa Ramadhani unakaribia, hivyo basi nyimbo hizo ni vyema kuzitoa baada ya mfungo ili tukishanyanyua tumenyanyua, maana nyingi zinakuaga za starehe na mapenzi, na kwao pia inakuwa ni sama imeanza, hivyo basi ina komplimenti zaidi. Kwa sasa ni vyema kuwapa watu wa nyumbani kwanza nyimbo zao wanazozipenda kwanza. Umeona bwana. Kwa hiyo mpango kazi hapa Diamond ameamua kuuweka bayana, maana watu sasa wameshaanza kumlaumu kwamba kaka, imekuwaje? Unatoa mangoma ya kwenda international, una juzi tu umetoka kutoa collab na Rick Ross remix ya wimbo wa Holiday, alafu leo tena unakuja kuimba Moyo Wangu Nitafanyaje, nyimbo za Kitanzania kabisa, yani za local. Inakuwaje? Yani anaenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma. Kwa hiyo watu wengi sana nadhani walikuwa wameshaliona hilo, wamekuja kumchana Diamond. Na Diamond amejibu, amesema kwamba kwa sasa hivi hapa ameamua kwanza apoe, adili kwanza na watu wa nyumbani, then Ramadhani ikipita ataanza kunyanyua sasa magoma international kama plani ilivyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kama nilivyokuambia kwamba kumekuwepo na mjadala kwamba kati ya HARMONIZE na Diamond wote wametoa nyimbo hivi karibuni. Je, nani ametoa nyimbo kali zaidi? Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba nani katisha zaidi safari hii, wakiwa wameambatanisha wimbo wa HARMONIZE Furaha pamoja na wimbo wa Diamond ambao unaitwa Moyo. Haya, ngoja nikusomee comment chap chap. Kuna mtu anasema bwana, yani nyimbo za HARMONIZE kama season za Kihindi zinafanana tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, baba ni baba tu, sikio haliwezi likazidi kichwa. Kwa mtu anasema bwana, Konde ni fundi zaidi kaka, usipime kabisa kwa Makonde. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hebu kamfananishe, acha kumfananisha Simba na vitu vya kijinga. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, baba ni fundi bora zaidi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hapo bwana Simba ametisha. Kwa mtu amesema kwamba bwana, HARMONIZE kaimba kazingatia ufundi, Diamond kaimba kwa maudhui ya hisia. Umeona? Kwa hiyo kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako vile vile katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.